Ndugu yangu hapa Ali Bakari aje atupatie kile ambacho kinajiri kwenye upande wa taarifa ambazo zimezungumzwa sana mitandaoni. Mitandaoni kuna vitu vingi ambavyo vinajiri. Huko unaweza ukakutana na marafiki, unaweza ukakutana na watu wanataka wakutapeli. Ni wewe tunataka kuchagua ukutane na watu gani, wanaokutapeli, wanaotangaza ndoa hapo hapo. Unajua mtandaoni kuna ndoa nyingi sana za mitandaoni.
Zinaanzishwaga huko huko zinafia hapo hapo.
Zinaishia huko huko, zinaishia huko huko. Na kuna urafiki wa miaka 10, mnajuana tu mtandaoni, hamuonani. Ukitaka kumuona niko Dar. Ukija Dar, yeye yuko mkoani. Ukienda mkoani, yeye yuko Dar. Sasa urafiki gani huo?
Natumiana na vocha kabisa.
Na vocha, nitumie vocha. Sasa sijui nini bibi anaumwa, kumbe hana bibi. Karibu.
Asante sana Mangasole Edward.
Shwari.
Ya, nimefurahi kwanza kuungana na wewe muda mrefu kidogo. Nilikusikia wakati unaanza kipindi ukisema ya kwamba ulikuwa kwenye ile mechi gani ambayo uliitazama? Ile ni Fountain Gate na Mbeya City eh?
Fountain Gate na Mbeya City.
Ya. Vizuri. Lakini Rashid Hamisi nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu.
Naam. Ndio.
Lakini Philip Mkini tupo naye siku zote.
Umevunja utaratibu leo.
Yeah.
Leo kuna utaratibu umeuvunja.
Sema
Miwani ya kurasa umekuja nayo kwenye viwanjani.
Ali, nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Kitu ambacho nafurahi, kozi yako ulimaliza vizuri. Na moja kati ya mashati maarufu zaidi ambayo utaona nyakati za uchaguzi ni mashati yenye rangi.
Ni hayo.
Nyakati za uchaguzi.
Apendeza Ali Mufti, mtu hatari.
Rejea 2015, uchaguzi 2015.
Au sio Ali Mufti?
Hivyo hivyo.
Mtandaoni kuna nini sasa? Kuna ndoa, kuna kocha mpya, kuna Ousmane Dembele au kuna nani?
Kuna urafiki. Hebu atujuze.
Ngoja tuone. Yes, tunaita wiki ya moto na ni kweli bila shaka kutakuwa kuna wiki ya moto. Miongoni mwa habari ambazo bila shaka watazamaji wa Viwanjani wanapaswa kuzifahamu ni kwamba kwanza kesho NBC Premier League, leo tunajua ipo mechi, lakini kesho, leo kuna mechi moja, si ndio?
KMC ya.
KMC na Singida.
KMC hapo na Singida, mechi nzuri kweli kweli, si ndio? Lakini kesho wenyewe wanasema kwamba kuna ligi kwanza na kuna kufungua ligi. Ukimsikiliza vizuri Ali Kamwe anasema wao ni kama vile wanaenda kuifungua ligi ya NBC Premier League kwa sababu awali ilikuwa wameanza timu zingine, lakini sasa ndo mabingwa watetezi wanakwenda kuanza kucheza, na hapo utaona Young Africans watakuwa wenyeji dhidi ya Pamba Jiji. Bwana, mmejadili hiyo mechi kwa kirefu.
Toka. Yes, kutoka Mwanza hiyo.
Ni miongoni mwa mambo ambayo yanafanya wiki hii kuwa ni wiki ya moto kweli kweli. Alafu Azam FC dhidi ya Mbeya City tumeona hapa press tayari makocha wamezungumza, lakini pia Simba Sports watacheza dhidi ya Fountain Gate. Bila shaka ni timu ambazo watu walikuwa wanazisubiri kwa hamu, lakini tutakwenda ligi ya mabingwa, Young Africans itaikaribisha Wiliete. Hii itakuwa ni tarehe 27 majira ya saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kisha Simba Sports na yenyewe itacheza dhidi ya Gaborone United wale Jumapili tarehe 28, lakini pia tarehe 27 kuna mechi tena nyingine, Singida Black Stars dhidi ya Rayon Sports. Ni michezo hiyo mikondo ya pili. Kwa hivyo maana yake ni kwamba tarehe 27 tutakuwa na michezo miwili, mmoja wa shirikisho na mmoja wa ligi ya mabingwa.
Okay.
Lakini tarehe 28 pia tutakuwa na michezo miwili, mmoja wa shirikisho na mwingine wa ligi ya mabingwa, ambapo upande wa shirikisho ni Azam FC itacheza na Al Merrikh Bentiu, si ndio eh?
Ligi ya mabingwa. Yes. Sudan Kusini.
Katika dimba la Azam Complex pale.
Okay.
Kwa hivyo wiki hakika ni ya moto kwa sababu timu zile ambazo zilikuwa nje kidogo sasa zimerejea, tutaziona katika NBC Premier League. Tutoke hapo tuende katika Azam TV. Hawa ni JKT Tanzania. JKT Tanzania bwana, baada ya jana kuwafunga Coastal Union pale pale nyumbani kwao magoli 2-1, walitanguliwa magoli mawili wao wakachomoa, afu kisha wakaongeza la pili. Wanasema wameweka huu msimamo wao wameposti, usije ukafikiri ni Azam TV. Ni wao wameuchukua msimamo, wameweka katika ukurasa wao na wanasema hii baridi huku juu bila chai ya moto unaweza ukaamsha ngiri. Hao ni JKT.
Unaweza kuamsha?
Ukaamsha ngiri.
Okay.
Yaani hao ni watu wamecheza mechi mbili, wametoka sare moja, wameshinda moja.
Yes, na tayari kelele zimeanza na watu wanasema hapa mechi mbili ushapata na sare unasema ngiri.
Dan.
Sawa, lakini kuna wengine wanashauri ya kwamba wa screenshot huo msimamo ili baadaye huko waje kulingisha, sijui kama ni kweli.
Wabaki nao.
Haya, twende
Yaani manake waje kusema hata sisi tuwe kuongoza ligi.
Tuwahi kuongoza ligi.
Yes. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Ali Kamwe anasema ni kitu gani ungetamani kukiona kesho kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu? Nilisema awali anazungumza neno Ufunguzi wa ligi kuu 2025-26 uwanja wa Benjamin Mkapa. Wapo waliokuwa wanazungumza wanasema ushindi ndio kitu pekee muhimu zaidi, ila kama tutapata goli 3 na kuendelea, halafu Romain Folz awe bado kanuna, hilo nalo litakuwa jambo jema. Huyo Mood 1204 anatoa ushauri. Wengine ametaja kikosi na mambo mengine. Haya, twende awe aendelee kununa vile vile.
Yaani ashinde goli 3 afu awe amenuna. Sasa ni kama ndo attitude yake.
Ndio wao watafurahi wakiona hiyo. Yes, Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, yeye anasema jana tumeona taarifa ya klabu yetu ikiwataja Seleman Matola na Hemed Morocco kuwa makocha wa muda wa kikosi chetu. Rai yangu kwa mashabiki wa Simba ni kuwaunga mkono makocha hawa, kuwapa ushirikiano na kuwatia moyo, kuwa na imani nao. Kama ambavyo tunafanya kwa makocha wengine, tunapaswa kufanya hivyo kwa Matola na Morocco ili wapate mazingira rafiki ya kutimiza majukumu yao. Na nimeona video kocha Hemedi Suleiman Ali maarufu Morocco akisalimiana na kocha Ibenge baada ya press hii hapo ya NBC kuelekea mchezo.
Hemedi. Okay.
Nafikiri walikutana pale katika press.
Okay.
Yeah. Haya, tutoke hapo tuende katika posti nyingine. Tuone na kwenyewe huu ni msimamo wa ligi kuu ya Italia maarufu Serie A. Napoli baada ya jana kucheza na Pisa wakashinda, wamekaa juu pale. Juventus wanashika nafasi ya pili hapo, nafasi ya tatu Milani, Roma. Sijui msimu utamalizika hivyo hivyo kwa mabingwa watetezi ama sijui nini. Neno moja tu.
Hapo kuna vitu vya kujiuliza hapo.
Unaweza kumalizika. Unaweza kumalizika hivyo.
Haya, hiyo ni Italy. Ligi hii unaipata kupitia wakati mwingine Azam Sports 2 HD, Azam Sports 3, unazipata kisimbuzi chako cha Azam TV. Bana, yale ambayo ulikuwa unasoma hapo Mangasole Edward kuhusiana na Ballon d'Or, Ousmane Dembele, hii ni picha ya familia yake. Baba yake akidondosha chozi baada ya mwanae akiwa anazungumza pale katika podium ama kipaza sauti pale, lakini mama yake akachukua hatua ya kwenda kumlaki ama kumhug.
Huyo ndo mamake?
Leo huyu mama yake
Aliitwa pale.
Okay.
aliitwa
Nani akamwambia kwa sababu umemmention mama, unaonaje tumwambie aje?
Njoo.
Sema mamake bado ni mamake.
Akamwambia yes, akaitwa.
Si unaona?
Na babake pia bado ni babake.
Kwa mamake mimi nasema mamake bado ni mamake.
Aya, kuna mtu anasema the only two deserving Ballon d'Ors in the last 7 years, Karim Benzema, Ousmane Dembele.
Oh.
Benzema alikuwa anastahili. Alifanya mambo makubwa. Benzema alidhulumiwa kwa muda mrefu.
Kwa maana hiyo Dembele naye amekuja kukamilisha.
Kwa alipopata
Kukamilisha.
Okay.
Okay.
na Dembele naye fresh kabisa ya.
Yes. Haya, twende katika posti nyingine na kwenyewe tuone kuna habari gani sasa. Baba wa Lamine Yamal.
Mshua.
Mzee bado kijana.
Huyu mshua.
Huyu ni mshua, huyu mshua.
Huyo ni msela huyo.
Huyu ni msela.
Huyu mshua, huyu ni mshua.
Anasema mwaka ujao ni ya kwao.
Ni yao. Yaani ya kona na kijana wake.
Yeye yani kwa maana ya familia, yeye na kijana wake.
Yaani yeye kijana wake afanye mambo mawili.
Okay.
Aipe Barcelona UEFA, achukue La Liga.
La Liga.
Basi.
Alafu awe na namba nzuri. Akishakuwa na namba nzuri tu, yeye akae pale asubiri anapata.
Sasa wewe ulikuwa Mangasole ulikuwa unazungumzia mama wa Dembele, lakini pia mama wa Lamine
Yo. Bado ni mama.
ni mama zaidi inawezekana.
Unaona?
Asha kumuona mamake na mama. Hajawahi kumuona
Mimi nimeshtushwa na mamake Dembele. Sikujua kama yuko vile.
Basi sawa.
Nitamgoogle.
Kwa kuongezea tu Mangasole Edward, Philip Mkini, lakini Rashid Hamisi haipo hapa, lakini tuwajuze tu ya kwamba watu waliokuwa wanauliza TRA United Sports Club nani atakuwa afisa habari, wametoa taarifa.
Si Mzinga au?
Hapana. Anaendelea Christina Mwagala.
Eh?
Christina Mwagala.
Ah, Christina anaendelea. Hivi kwa msemaji unatakiwa uwe na nini?
Msemaji, unatakiwa kuwa unaongea sana. Unatakiwa kuwa unaposti sana. Unatakiwa kuwa na engagement na
Yaani uwe na uwezo wa kuitetea timu yako kwenye mabaya na mazuri, yote yawe mazuri.
Wa kuitetea timu. Na mazuri. Ah, okay, okay.
yaani kama vile unavyomuona Ahmed Ally.
Yaani hata likiwa baya.
Ahmed Ally anapokuja swala la Simba. Yaani sunamlani shetani.
Hamnaga baya.
Inazama una
Sunamlani shetani. Yaani kwa Ahmed Ally na Simba anapokuja swala Ahmed Ally hapa, shetani hapa.
Ahmed Ally ni mbaya kuliko shetani mwenyewe.
Kwenye kuitetea Simba.
Kuitetea Simba Sports.
Yaani hiyo ni kigezo kimoja wapo.
Yaani shetani mwenyewe anakaga anamwangalia hivi Ahmed Ally.
Hapo anasema hili sijafundisha.
Anaambia, are you me, me you?
Lakini mimi nafurahi kwa sababu hivi vitengo vya habari kwenye hizi timu vinachangia pia thamani ya hizi klabu kukua sana.
Yes. Yes.
Yaani timu yoyote ile ikija inaweza kwamba afisa habari awe nani. Mimi nishawahi kuwaza niwe afisa habari wa timu.
Prison nakufaa.
Prison. Prison. Labda nifundishe niwe kwanza askari.
Askari.
Niwe askari ndo nianze kusema.
Askari wa nini?
Kwa sababu bila hivi hivi tutagombana sana.
Wewe.
Asante sana mtazamaji ambaye kwa muda wote umetutegea sikio pamoja na macho yako kuweza kutufuatilia kile ambacho tulikuwa tunakijadili hapa. Kwa muda wote dakika 180 tumezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kinajiri hapa nchini lakini Afrika, na mechi ambayo itachezwa leo, mechi ya KMC pamoja na Singida Black Stars, usikose kuitazama. Mechi hii itakuja baadaye, uchambuzi utakuja hapa na tutaweza kuangalia kile ambacho kinajiri kwenye uwanja wa KMC Complex. Msemaji ajaye wa timu
Mimi Liverpool.
Liverpool. Philip Kinde, bado unatamani kusemea timu?
Kule kwetu Kilimanjaro kutokea tu imepanda naenda kuomba kazi kwa.
Ipo. Biashara si walininyima nafasi ya kusemea alafu wameshuka.
Sasa nyinyi muda wote mnagombana.
Asanteni.
Wakina Madenge.